Kweli niwabariki, niwabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Sadaka hii itaenda kwa vizazi vingi, vizazi vinne ni miaka 400 kibibilia. Kwa hiyo tukihesabu ni zaidi ya vile ambavyo tunahesabu kwamba sadaka hii itanena miaka 400. Miaka 400 utakuwa umeotesha taifa hodari sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hakika watoto wako wajukuu vilevile hawatakuwa mikia, watakuwa kichwa. Mungu apigane na neno lake. Neno lake ni kweli, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nikushukuru sana kwa hilo, lakini basi
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Bwana Yesu, maana Bwana ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa upendo wake wa ajabu. Ninamshukuru Bwana ametupendelea, ametufusha tena mwaka mwingine mpya. Namshukuru Bwana amefusha mama yangu, amempa kibali kingine, bado mtumishi wa Mungu amtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina langu naitwa Mama Elisaria Pallangyo, nimeokoka, ninampenda Yesu.
Hapo nilijua tu mtumishi wa Mungu aache kusema kitu. Mimi ninajua watu wanaompenda Mungu aache kusema neno moja la kumbariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni firstborn wa bibi. Huyu hapa Dr. Elisaria Pallangyo ni mtoto wa tatu kwake, ni mtoto wa tatu. Tuna wa pili nafikiri hakuweza kuja kwa ajili ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, lakini naye ukimwangalia yule mama kwa umri wake, kwanza kijana wake mwenyewe ni baba, ana wajukuu nyumbani. Kijana ameoa, binti ameolewa, wana wajukuu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema juu ya neema. Lakini tunaye mzee mkubwa, mwalimu mstaafu WM. Karibu mzee, angalau watu wa mahali hapa wakuone, waone kwamba wewe ndio unakaa karibu na bibi kumpa ushauri. Akitaka kitu mara moja amekuita. Ndio, kama una neno pia atakupa maiki kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawapenda wote na pia nampenda sana mama yangu alinilea mpaka hapa nilipo. Kwa jina, asante sana, makofi mazuri tu. Kwa jina naitwa Wilfred Mungure.
Huyo ni mwalimu Wilfred Mungure, ni mtoto wa pili wa bibi, ni kaka yetu mkubwa. Lakini nimpe mwingine hapa asimame.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi kipekee namshukuru Mungu kwa kutupa siku ya leo ambao tumekuja kuadhimisha miaka ya mama yetu, miaka 100. Hiyo miaka sio kidogo. Mimi nashukuru madhabahu haya, namshukuru mchungaji wake. Mimi katika kuzunguka kwangu kote, huu umri ni adimu, hii ni tunu. Mimi kabisa makanisa yote ambayo nimetembelea sijawahi kuona huu umri. Kwa hiyo mchungaji, uendelee kubarikiwa, kazi ya Bwana iendelee, ubarikiwe sana. Asanteni wapendwa. Ila kwa majina yangu naitwa Rikaeli Anaeli Mungure, ni mtoto wa tatu wa huyu bibi. Asanteni, tunawapenda.
Haleluya. Bibi ana vifaa, bibi ana vifaa, usije ukamuona ni mdogo, sio kidogo. Niende kwa mwingine naye mara moja, alafu tutaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru kanisa kwa huduma ya kumhudumia mama yangu mzee. Asante sana mchungaji, pole na kazi ngumu. Kwa jina naitwa Elibariki Anaeli Mungure.
Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema bibi ana vifaa, sijamaliza. Ninaenda kwa mwalimu Benjamin Urasa wa pale Maji ya Chai. Ametuma mwakilishi kwa nguvu zote. Ni kwa sababu hajatuambia tu, nafikiri alikuwa anamwambia nenda haraka usichelewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Nami siku ya leo namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuja kushukuru pamoja na mama mkwe wangu. Mungu awabariki sana jamani waliomsindikiza.
Mimi naitwa Tumaini Benjamin Mungure.
Bado tunaendelea. Unaweza ukafikiri nimemaliza, lakini bado kuna vifaa vya Bwana, kuna majeshi ya Bwana huko. Karibu shujaa wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa na wasalimu kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye shukrani ya mama yangu. Nami nimeokoka, nampenda Yesu. Namshukuru kwa sababu mama yangu mwaka jana aliumwa sana. Alipoumwa sana, lakini moyoni mwake aliweka nadhiri. Akaniambia nikipona nitaenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya kumuongezea siku moja katika maisha yake. Kwa hiyo leo tunayo furaha kabisa, maana 25 tumetoka, tuko tena 26, na bado mama yangu anao moyo wa kuendelea mbele, bado ameweka nadhiri ya kutoboa. Mungu awabariki.
Ninasema ninao mashujaa wa Bwana wananikumbusha mbali. Ninao mashujaa wa Bwana wananikumbusha mbali. Unajua bibi alisema kitu kimoja kigumu sana ambacho yafaa familia kama familia kumshukuru Mungu. Na neno hili ninalisema kwa sababu sio la siri. Alisema niwepo nisiwepo, hata nisipokuwepo mtatoa hiyo sadaka ya shukrani. Leo hii Mungu amemwezesha, ametoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimuone tena bwana mkubwa hapa naye aseme neno.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kwanza namshukuru madhabahu ya Shalom imemlea mama yangu kiroho mpaka hapo alipofikia kumwangalia yeye bado ni msichana. Mimi ni mtoto wa saba kwake, lakini nikipita barabarani naitwa babu. Yeye tutamuita nani? Mimi nawapenda sana, nashukuruni sana. Vile vile niko na ubabu wangu huko hapa karibu. Hebu naomba naye aseme neno juu ya kanisa ile ambayo nimemlea mama mkwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kumfikisha bibi yangu, mama mkwe wangu, siku hii ya leo kuja kumshukuru Mungu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana ukikumbuka mapito ambayo amepitia ya hapa na pale, lakini tumemuona Mungu akimtetea, na siku hii ya leo hajaacha kuja kumshukuru Mungu wake aliyemtunza, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bado sijamaliza. Jamani, na mimi mnataka nijitambulishe? Ushia. Oh. Na mimi mnataka nijitambulishe kabisa? Ninafikiri mtanyamaza. Haya, ngoja nijitambulishe, utasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wote mnanifahamu na ule mama mkwe wangu. Tunashukuru Mungu kwa kumfikisha siku ya leo. Mungu awabariki.
Mimi ndio yule mtumishi wa Mungu Julius Anaeli Mungure. Kuna mtu muhimu ile jina lake anaitwa nani sijamuona. Alafu ni hawasimami na wenzi wao, sijajua ni kwa nini. Na mimi nimejisahau nikawaachia wakaenda na mwingine. Kuna mmoja anaitwa mdogo wao, mdogo wao, mdogo wao. Yuko wapi? Mama Wema yuko wapi? Ulikuwa unanitegeshea uone kama nitasahau. Yaani kwa jinsi ninapokupenda nikusahau inaweza ikatokea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namuomba mume wangu asimame pale alipo na yeye aje kusalimia kanisa. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama, amenilea sana. Bwana Yesu asifiwe. Mama amekuwa na upendo mkubwa kwa watoto wake, anaitwa Apaikunda. Jina lake ni Apaikunda na amekuwa na upendo na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Yesu kwa sababu amekuwa mwema katikati ya maisha ya mama yangu, amemtunza, amempigania. Mwaka jana kweli tumekimbia kimbia huko na huko, lakini Mungu amemponya. Bwana Yesu asifiwe. Pia siachi kushukuru kanisa la mahali hapa. Mara nyingi nikifika pale ninakutana na watumishi mahali hapa. Shukrani nyingi sana nazipeleka kwa kanisa la mahali hapa. Hata kuna muda tu asubuhi asubuhi tulikutana na mama mchungaji tukabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu kuambia watu wote mliohudhuria mahali hapa, mahali hapa ni mahali sahihi sana. Hapa ni makimbilio
Bwana asifiwe sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ninga wa mema. Iwaje kiso. Namshukuru Mungu anangani wajimba jango wangu chimba cha mama wewe amfika bikuni ya irwane ninga. Lakini haikutokea bure. Mimi nilipokuja kwa mama mkwe wangu na baba mkwe wangu, kitu cha kwanza niliwakuta kwamba wameshaingia kwenye imani. Hii ni mbegu ya Injili, na kila ambacho wamewekeza ndani mwao Mungu anawaangalia. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli nimemuona Mungu kwa mambo yote, nimemuona Mungu, na hata hapa nasema kwamba bado namshukuru Mungu kwa sababu mama mkwe wangu ni mzima na ana akili timamu ya kumcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Na baba naye alimcha Mungu. Anasema Daudi anasema hakuona mwenye haki akaachwa, hata watoto wake kuomba chakula, kwa sababu aliwekeza kwa Mungu. Wekeza kwa Mungu, kwa maana Yesu anaporudi atakuja kuchukua wateule, watu waliookoka. Subiri Injili. Nasema sio kama nahubiri, lakini heri umkimbilie Bwana. Heri umkimbilie Bwana. Mimi na wewe na huyu nimepitia, lakini hawajaniacha kuniombea na kunitakia baraka za Mungu. Na Mungu awabariki wakwe zangu wote, kizazi kiishi kuishi milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba uvumilivu sawe pale, mambo yote yanaenda vizuri.
Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Inua mkono juu kama una amani. Asante sana. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu mara ya mwisho bibi alipoumia mguu msumari nilikuja kumuona. Kwa hiyo nafarijika sana kumuona bibi bado anaendelea vizuri. Jamani, bibi huyu nafikiri Mungu amempendelea sana. Soma kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Huyu mama amepata neema kwa Mungu. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ninazidi kumuona. Umri huu sidhani kama hata kule kwetu wapo wachache sana, lakini Mungu amempendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Nawapenda. Huyu ni mama yangu mkubwa, mdogo wake ametangulia. Huyu ndio tunamwangalia kama mama yetu. Aliponipigia simu nilisikia moyoni kwamba lazima nifike, na kweli nimefika, na nimekuja kabisa na watoto ili wakamuone bibi yao. Mungu awabariki.
Nako ninafika ninagusa huku na huku.
Anatuombea baraka. Inua mikono yako.
Maana unaweza, unaweza, unaweza. Baba, katika jina la Yesu, ili kurudishe nini kwa wema na ukarimu uliotutendea leo. Macho yetu yameuona utukufu wako. Ninaungana na mtumishi wako mahali hapa na kanisa lote kwa jumla nikisema utukufu ni kwako mbinguni juu na amani kwa kanisa lako. Asante tangu mwanzo ule na hata wakati huu tunapoenda kuhitimisha kuwepo kwetu mahali hapa. Niombalo kwako siku ya leo, Baba Mtakatifu, kwa kuwa watu wako wamejiunganisha na wewe kupitia madhabahu hii kwa yale matoleo waliokutolea, na kuomba neno moja kwamba asiwepo hapa wa kukosa uzima, na waunganisha vile wameunganisha mali zao na mbele zako na wewe kupitia madhabahu. Sasa na waunganisha wao na wewe kwamba ukashikanishe roho zao na roho yako kwa Roho Mtakatifu, shikanisha nafsi zao na nafsi yako kwa Roho Mtakatifu, shikanisha Baba maisha yao na maisha yako kwa Roho Mtakatifu, ukapate kuwa na ushirika nao kila paitwapo leo, ukizungumza nao kila mmoja kwa jina lako, hata watakapogeuka na kuurithi uzima wa milele. Wacha wakujue, ninageuza mioyo yao na kushikanisha na moyo wako, wacha wakujue Baba, kati ya wale tuliohudhuria leo na kushiriki ibada hii na kuomba asiwepo wa kukosa uzima wa milele. Hivyo natangaza wokovu wako katika maisha yao, natangaza wokovu wako kwa kila mmoja, ya kwamba wote walioko hapa ni mali yako, kwa kuwa tumekuja kwako, asitoke mtu mlango ule ambaye atakwenda katika jehanamu. Nimewaombea uzima wa milele na neema ya utumishi juu ya mtumishi wako Mchungaji Zakaria. Ee Bwana, ukamjalie neema ya kuendelea kulitunza kanisa na kutunza kitongoji hiki na kijiji hiki mpaka watakapokugeukia wote. Tunaenda kufumkana kutoka mahali hapa Baba, wamekutana na mahitaji ya kanisa na wewe kutana na mahitaji yao. Kwa jina la Yesu Baba, nimewabariki watokapo na waingiapo na huko tuendapo, naomba neema yako iambatane nao. Ibada iliyokuwepo mahali hapo ikatuame katika maisha yao, hata manyumbani watakapokuwepo, wakakufurahie, wakafurahie ibada hii, wakalifurahie kanisa lako, wakafurahie kukujua, wakatamani uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo. Baba, nimemwombea bibi maisha marefu katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Amen.
Barikiwe utokapo na uingiapo. Sadaka zako zikumbukwe mbele za Bwana milele.
Amen.
Piga picha.